Ni matumaini yangu ndugu wapenzi watazamaji wa Wachu TV, mbuheri wa afya. Leo hii tunawaletea habari za michezo, na habari ya leo inahusu timu ya Young Africans Sports Club kuweza kutozwa faini ya shilingi milioni 12, na hii ni kutokana na kukiuka kanuni mbalimbali za ligi kuu, na bodi imeweza kuwatoza faini hiyo, na ni baada ya kukiuka kanuni tatu, na imeweza kupelekea kutozwa faini kwa makosa matatu. Kosa mojawapo ni kosa la timu ya Young African iweza kukiuka kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Moja ya kosa hilo ni baada ya timu ya Young African kuweza kupitia mlango ambao ulikuwa sio rasmi kuingilia katika siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya dabi tarehe 19 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, na hiyo imepelekea kutozwa shilingi milioni 12. Na pia kosa la pili limeweza kupelekea kutozwa shilingi milioni 1 ni kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kubadilishia nguo kwenye uwanja kinyume na kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya kuhusu taratibu za mchezo. Na kosa la tatu ni Young African imetozwa pia milioni 1 baada ya kuvunja sheria kifungu cha 17. Wameweza kukiuka baada ya kocha kuweza kuingia kwenye conference yeye kama yeye, madam ilikuwa inabidi aingie na captain wakiwa watu wawili, basi hivyo imeweza kupelekea Young African kuweza kufungiwa. Ulikuwa nami DIC, karibu tena katika channel yetu. Ili usiweze kupitwa na taarifa zetu, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kucomment na pia kulike ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali za kitaifa, kimichezo na pia za kimataifa. Ulikuwa nami DIT kama mtangazaji wako, asante sana.